KTN Nairobi.
Naam, tusalie katika sakata hiyo. Hatma ya washukiwa waliotiwa mbaroni kwa sakata ya kuagiza mafuta nje ya nchi sasa haijulikani, huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani kesho Jumanne ili kusoma mashtaka dhidi yao. Kulingana na sheria, kesi kama hizo huambatana na faini za juu sana pamoja pia na vifungo virefu gerezani. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Huku kesi dhidi ya washukiwa hao ikitarajiwa kuanza rasmi Jumanne, washukiwa hao hawatakuwa wanatafuta uhuru tu, bali pia kusafisha majina yao kutokana na madai yaliyoibuliwa dhidi yao. Miongoni mwa washukiwa waliotiwa mbaroni ni Mohamed Liban aliyejiuzulu kama katibu katika wizara ya Kawi, Daniel Kiptoo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la EPRA na Joe Sang aliyekuwa meneja mkurugenzi wa kampuni ya Kenya Pipeline. Kulingana na wakili Alexander Mushangi, huenda wakashtakiwa na makosa ya kuhujumu uchumi wa nchi, kushirikiana ili kutapeli nchi na matumizi mabaya ya ofisi pamoja na ukiukaji wa sheria miongoni mwa makosa mengine.
Possible charges we'll be seeing, one, the most likely would be the abuse of office, which is as per the Anti-Corruption Act of 2003. We might also be seeing a charge of conspiracy to commit an economic crime.
Mushangi anaongeza kwamba licha ya kuwa wote walijiuzulu kutoka nyadhifa zao, kujiuzulu kwao hakutakuwa kizuizi cha kesi dhidi yao na kwamba kesi itaendelea tu kulingana na sheria.
They have resigned, but that does not deter or prevent them from facing these criminal charges.
Hata hivyo, anasema kumekuwa na changamoto nchini ya kukabiliana na kesi nzito kama hizi, uamuzi wa nyingi ya kesi kama hizo ukitokana na msukumo wa kisiasa.
Systems are not working. It totally depends on political goodwill or the goodwill of those who are in power. You find that if you are aligned to the one who is at the top, your chances of being found guilty or prosecuted are very minimal. But if in a working system, whether there is a president or not, if you have stolen public funds or you have been involved in economic sabotage, you should then face the law as it is.
Baadhi ya kashfa za zamani zilizohusisha mabilioni ya pesa kama sakata ya fedha za NYS, washukiwa wengi waliachiliwa huru na kesi zao zikififia, huku wadadisi wakidai uongozi wa serikali huamua jinsi haki itapatikana. Kwenye kesi dhidi ya washukiwa hawa, iwapo watapatikana na makosa, basi huenda ikawa mwisho wao kushikilia nyadhifa za umma kulingana na katiba ya Kenya. Clement Masombo, KTN.
Naam, katika siasa ni kwamba imebainika kwamba maslahi ya kibinafsi ya siasa za